Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Bodi ya ligi imeweza kuzuia baadhi ya viwanja vya daraja la kwanza, nazungumzia hapo Kenesi, nazungumzia uwanja wa Jamhuri Morogoro. Njenge, kwenye hili swala unaona mwenye lawama ambaye anastahili kutupiwa lawama nani katika swala hili?
Mi nadhani sehemu mbili kwa haraka ambazo naziona zinastahili kubeba huu mzigo wa lawama ya viwanja vyetu kutokuwa bora. Mtu wa kwanza ni vilabu vyenyewe ambavyo vinatumia hivi vinacheza hizi mechi, kwa sababu klabu ni wajibu wako kuhakikisha kwanza unakuwa na uwanja wako. Kama uwezo unakuruhusu, ni vizuri kuwa na uwanja wako ili uwe huru kufanya mambo yako vile ambavyo unahitaji mwenyewe. Unajua mahitaji muhimu kwa ajili ya uwanja wako, unajua namna ya kutunza uwanja wako. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho ni muhimu. Kwa hiyo kwa vilabu pia vinapaswa kubeba lawama hizi kwamba ni kwa nini waendelee kuwa ni vilabu vya kuungaunga kwenye ligi kuu, ligi daraja la kwanza. Kuna vilabu vina umri mkubwa sana lakini bado vinaungaunga tu, viwanja vya kuungaunga, miaka inakwenda, yani mna kodi hapa, kesho umetoka mmeenda hapa.
Kodi wana kodi.
Yani ni maisha fulani ambayo kiukweli si maisha yenye afya sana kwa faida ya mpira wetu. Kwa hiyo hilo la kwanza kwa upande wa vilabu. Lakini pia mtu wa pili ambaye kwa vyovyote naye hapaswi kufumbiwa macho ni wamiliki wa hivi viwanja. Wamiliki wa viwanja wana katika hali ya kawaida siamini kama kuna timu ambayo inatumia hivi viwanja bure. Wanapofanya mazoezi mara nyingi huwa wanakodi, wanapochezea mechi ukitazama katika mgawanyo wa mapato ya mechi kuna asilimia inayokwenda kwa uwanja wa mpira. Sasa inashangaza wakati mwingine kwamba kama mmiliki wa uwanja unapata percent yako inayotokana na mechi zinazochezwa katika hivi viwanja, unapata hela yako timu zinapokodi kutumia hivi viwanja kwa mazoezi yao, ni kwa nini hutaki kufanyia marekebisho viwanja wakati unajua eneo la kuchezea ni eneo muhimu zaidi? Na ukitazama viwanja vyote hivi ambavyo vinafungiwa kwa kiasi kikubwa, sababu kubwa ni eneo tu la kuchezea. Huoni sababu nyingine yote. Kwenye pichi tu ndio sehemu ambayo ina shida, na ni sehemu ambayo ni lazima itunzwe mara kwa mara. Wenye dhamana, wenye jukumu la kwanza la kutunza ni wenye uwanja wao, wamiliki wa viwanja. Kwa hiyo wa kwanza, yani ukiachilia mbali vilabu kutokuwa na viwanja, wamiliki wa hivi viwanja nao wanatuangusha kiukweli na wanaturudisha nyuma.
Kuna baadhi ya viwanja vinamilikiwa na chama. Hivi inaonekana kwamba imekuwa ni tatizo kwa sababu watu wengine wanaonekana kwamba hata kunyoshea kidole imekuwa ni shughuli.
Inawezekana kabisa labda ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya kumekuwa labda kuna uoga kidogo, lakini ni dhahiri kabisa kwa sababu asilimia kubwa ya viwanja ambavyo vinalalamikiwa kutokuwa na pichi yenye ubora viko chini ya chama. Tazama Jamhuri Morogoro, tazama Mkwakwani Tanga, karibu kila utakachokigusa utagundua kwamba viko kwenye uangalizi wa chama. Kwa namna yoyote chama pia kinapaswa kuangalia hili kwa jicho tofauti, kwa maana tuko katika nchi ambayo bado hatuna miundombinu mingi sana ya kimpira.
Wasichukue tu fedha tu.
Yani hatuna miundombinu ya kuridhisha sana ya kimichezo, na wao wanamiliki idadi kubwa ya viwanja. Basi ni vizuri wao kwa faida ya mpira wetu wahakikishe wanavisimamia vizuri viwanja viweze kuwa na ubora, ili tuweze kuenjoy ligi ikichezwa katika mikoa mingi, kwa sababu viwanja vya chama viko vingi, na sasa hivi ligi yetu imesambaa karibu mikoa mingi, kuna timu za ligi kuu. Sasa endapo viwanja vitakuwa havina ubora, manake vilabu vikifungiwa kutumia hivi viwanja, itafikia point tutajikuta tunashuhudia mechi za ligi zikichezwa katika mkoa mmoja mechi nyingi. Tazama mathalan hapa Dar es Salaam, mechi nyingi utakuta zinachezwa Dar es Salaam, Yanga akiwa nyumbani, Simba akiwa nyumbani, sijui JKT Ruvu akiwa nyumbani. Yani unakuta hatuna uwanja mpana wa kuwa na viwanja vingi ambavyo vina ubora.